Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mtazamaji wa Elikunda TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Na taarifa tulionayo ambayo ni imekuwa ikisubiriwa na wengi ni kuhusiana na kesi ya unyang'anyi iliyokuwa ikiwakabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake watatu, ambapo maamuzi ya kesi hiyo yameelezwa kuwa hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Arusha Odira Amoro ameeleza mahakama kuwa ameridhika na mashtaka dhidi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake na kuwatia hatiani kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Na kuhusiana na kosa hili, baada ya kutiwa hatiani, wakili wa serikali alisema kuwa hakuna kumbukumbu ya makosa ya zamani ya washtakiwa wote watatu na kuiomba mahakama iwape adhabu ya miaka isiyopungua 30 jela pamoja na viboko. Na kwa mujibu wa hakimu mkazi mwandamizi mahakama ya Arusha Odira Amoro, yeye alisema hakuna shaka kwamba washtakiwa watatu hao walifika dukani kwa Mohamed Saadi siku ya tukio, na pia alisema kwamba amethibitisha kwamba mshtakiwa wa kwanza yaani Lengai Ole Sabaya na mshtakiwa wa pili Sylvester Nyegu walikuwa wanafahamiana, ambapo awali Ole Sabaya alisema mfahamu Sylvester Nyegu. Katika kesi hiyo ambapo aliyekuwa anasimamia kesi hiyo hakimu Omoro alisema kwamba walichambua hoja mbalimbali na hukumu hiyo ya Sabaya na washtakiwa wenzake watatu imetolewa baada ya mfululizo wa kesi hiyo ambayo imekuwa ikichambuliwa na hoja mbalimbali zikichambuliwa, lakini pia mashahidi kujitokeza zaidi ya 11 katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Na sasa hukumu hiyo imetolewa hukumu ambapo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya alihukumiwa kwenda jela miaka 30 pamoja adhabu hiyo inahusisha viboko. Kwa hiyo taarifa nyingine tutazidi kukuletea zaidi, lakini hakimu Omoro amesema kuwa imethibitika kuwa mshtakiwa wa kwanza aliyekuwa na bastola ndani na nje kulikuwa na watu wawili wenye silaha, na hivyo hakuna shaka kuwa duka la shahidi wa kwanza ambaye ni Saadi ilivamiwa na watu wenye silaha na ilikuwa chini ya watu wenye silaha. Hata hivyo hakuna silaha iliyotumika katika tukio hilo, hivyo hakuna shambulizi la kutumia silaha katika tukio hilo la ambalo hili kosa linawatia hatiani Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu na Dani Mbura. Na Elikunda TV inazidi kufuatilia taarifa zaidi, lakini endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Taarifa kuu ikiwa ni hiyo, baada ya mahakama ya hakimu mkazi Arusha kumtia hatiani kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha Lengai Ole Sabaya. Kesi hii ama adhabu kwa kosa hilo ni miaka isiyopungua 30 jela na viboko juu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.